The airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen. May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked. The People Station.
Radio Citizen. Radio number
Kwa kila jambo we give thanks, unajua. We bless the Lord for every situation and for mimi jambo la kwanza nitasema ni neema inatosha. Na Mungu amenipa nguvu. Ukiniona siku ya leo ni shuhuda, unajua. Ya mengi yalisemwa, mengi yalifanyika. Ila nipo vizuri.
Alright, kuhusiana na mambo ambayo yalisemwa, najua kwamba si kitu kipya kwako kuhusiana na kashfa ambazo uliwekewa. Kuna ukweli gani katika yale ambayo ulituhumiwa?
Ukweli uwe upo ni mmoja tu. Najua msichana. Basi. Hiyo ndio ukweli ipo tu. Najua msichana.
Tuanzie hapa, unamjuaje?
Namjua kwenye mtandao.
Mlikutana?
Hatujawahi kutana, namjua tu kwenye mtandao yani.
Hamjawahi kutana?
Sijawahi kutana naye.
So ilikuwaje mazingira ya tukio kama lilivyoelezewa?
Kivipi?
Kwamba mlikuwa pamoja, mkawa na uhusiano, akaja akawatembelea mpaka mkawa na
Akaja akawatembelea. Ndio mambo yakafanyika.
Hivyo unavyosikia ndo nilisikia. Yalinikuta nyumbani. Ilikuwa I think jioni tu nikasikia. Yeah, alafu I think the only problem iliingia hapa ni after nimefanya apology. Naelewa, na kuna kitu moja watu wakuelewa, mbona nikafanya apology, unajua? Yeah, one thing I want people to understand is that I didn't apologize because I was wrong and the other person was right. I could not just handle my ego to control me. And also you understand I'm a brand that is related with too many people around. So in such a situation involving a girl child, kuna kuwa na sauti nyingi sana huyo muda. So sometimes you have to listen, and the only mistake I did was I listened a lot, and now it turned me to be the victim.
So kwa nini uende kwa kujitokeza na kuomba msamaha kama hauko?
Swali ambalo kila mtu anauliza.
Yeah, ndo nauliza hivi. Ulisikiza apology yangu? It was an acknowledgement. Si kusema nilibaka yote ama niliinfect yote. I didn't put that in notice. And the one thing that I want people to understand is that we all fall short of his glory.
How did you fall?
Sikatai mimi nimekosea kwenye njia mingi, kwenye njia yangu ya msalaba.
Lakini hii hapa hukuanguka.
Kwenye wokovu. Hii si yangu hii.
Umekataa, si msalaba wako.
Kitu cha kwanza, jambo la kwanza kufanya nije hapa ni kusema mimi si mgonjwa, na la pili si kubaka yote. Nimeiweka wazi hivyo.
Kwa nini usingiziwe? Kwa nini?
There's one thing that you need to understand that sijaisema sana lakini mtaniruhusu niiweke vile inafaa. The girl was used unknowingly because she was used for mass environment.
What do you mean?
Sawa, eh? Kwa sababu allegations hazijatoka kwa msichana mwenyewe. Zimepitia blogger. Sawa? So that is a mass use. Unanielewa? Na kuna wale wanaohusika na wanajua vizuri, mimi najua waliohusika.
Unaweza wataja?
Siwezi wataja, lakini wakipita mipaka yao ndo wataja pia.
Walipita mipaka yao kwa kuchafua?
Ipo hivi, unajua kwa history yote bado ikiendelea, bado mimi ni Mkristo na nampenda Kristo. Na kuna mambo mengi ambayo lazima bado upendo utapita zaidi. Nimeumizwa, nimepoteza deals, nimepoteza reputation, nimepoteza mengi, lakini kuna jambo moja sijapoteza, sijapoteza Kristo. So inanipa nguvu. So upendo unamaliza mengi. Lakini ila kuwa na upendo ningekuwa nimefanya mengi zaidi.
Kwa hivyo kwa ufupi hapa unasema kwamba ulisingiziwa, yale yaliyosemwa sio ya ukweli.
Sio ukweli.
Hiyo inaitwa defamation. Hiyo ni kosa.
Defamation, yani uko right kabisa.
Kesi kubwa sana kotini.
Ni kosa mtu, hiyo ni je, ulichukua hatua za kisheria kwenda kushtaki mhusika?
Unajua hii issue si issue ambayo ningesema nilinyamaza. Jambo la kwanza nilienda nikapimwa. Kwa sababu mimi huu ugonjwa niliokuwa naambiwa kwa mara ya kwanza mimi sikujua ni ugonjwa wenye heshima.
Ugonjwa gani?
Unamaanisha vipi?
Ugonjwa wenye heshima najua tu ni ukimwi. Sikujua ni ugonjwa wenye heshima mimi. Nasikia herpes, herpes, herpes. Kafika mahali nikaona inakuwa issue kubwa baada ya siku. Na nakumbuka ilikuwa results nilizipata Feb 22nd. Ndio nilipata results zangu, kwa sababu huu ugonjwa ukipimwa results hazitoki instant, zinatoka zaidi ya siku 5. So inachukua siku 5 to 7.
Alright.
Sawa.
Matokeo ya results huwa ni confidential most of the time.
Yeah.
Na labda tukija kwenye nini, kuna wakati ulionekana, Ringtone alionekana haswa alipost akisema kwamba umezidiwa, umepata sijui ugonjwa wa moyo, mshtuko ama nini, akatupia picha.
Hiyo picha hiyo siku ukiangalia nilikuwa nimelala chini. Hiyo siku nilikuwa natolewa damu. Kwa sababu gani? Kujua ugonjwa ni upi.
Kwa hivyo ni tukio ambalo lilitokea.
Kupimwa. Kufanyaje?
Kwamba ulikimbizwa hospitali.
Hiyo nilikuwa napimwa tu. Sikukimbizwa popote. Hakuna mahali nilipatwa na heart attack kama vitu kama hizo. Hiyo ilikuwa tu story nilisikia baadaye. Ila nilipimwa.
Hopekid alikuja hapa akaelezea kwamba anamfahamu huyo msichana na ni akazungumza baadhi ya vitu ambavyo vilitokea. Alisema kwamba kweli vilitokea, lakini hakukubaliana na issue ya ambayo inakuzunguka ama kukubaliana na issue ambayo inasema kwamba kweli mlimkosea yule msichana. Naomba iweke wazi kwa sababu umesema huyu msichana wewe labda kutenda kile tendo ambalo linasemekana kwamba
Kumkoseaje? Unajua, sijui Hopekid alisemaje, lakini ukweli wa mambo hatukuchukulia hii kitu rahisi. Tulifunga safari tukaenda mpaka Nakuru kutaka kujua ukweli wa mambo. Na ningesema mengi zaidi, lakini kuna vitu tulizosign. Lakini nitasema hivi.
Hapo kwa kusign alisema,
Naelewa? Tulifunga safari kutaka kujua kwa sababu hatunge assume tu.
Kwa hiyo unataka kujua mtu ambaye anakusingizia?
Unajua kwa sababu unajua hii issue yote ikiwekwa inakuwa ati walikuwa na save mtu asijiue.
Kwa nini
Hivyo ndio issue mimi najua ilikuwa inawekwa ati she was just I don't know how do I put it.
So ulikuwa tayari kuweza kukubali your character iwe soiled?
Yeah.
Kwa sababu
Sijakubali, na ndio maana ukiona leo nimekubali ni muda mrefu. Hata uliniita nikakwambia siwezi kuja, siwezi fanya interview kwa muda. Si ndio? Imekuwa kama miezi 6.
Kwa nini ilikuchukua huo muda wote?
Kwa sababu sikutaka kwanza kufanya jambo kama sijajua ukweli wa mambo.
Sasa kwa nini upime ukijua kwamba hukuwa na uhusiano, hamkukutana kimwili na msichana husika? Kwa nini?
Nilishasema tayari. Unajua huwezi badilisha unajua my nitwaje? My scandal cannot define me and I cannot keep telling anyone what happened. Unajua nilishasema sikubaka msichana na sikumpa ugonjwa.
Na hamkuonana?
Bas, hatukuonana. So unajua siwezi shinda kila siku nikipeana evidence ya kusema oh simjui, sifanyi nini.
Where is this lady? Where is this lady?
Najua ako Nakuru. Yeah.
Ulimuona hatimaye?
Nilienda nikakutana naye na nilikuwa mimi Hopekid, tukakuwa na Pastor Willy na msichana akaja. Na rafiki yake.
Alijielezaje? Alisemaje?
Na mama yake alikuwa anajua historia na kuja kutuona sisi. Yeah.
Lengo la kuja kuwaona ilikuwa ni kufanya nini?
Sisi si lengo yeye kuja kutuona, ni sisi tulitaka kumuona kwa sababu tulitaka kujua mbona hii ikatokea. Yes.
Alright, alisema nini?
Ndio maana nikasema siku ya kwanza she was used unknowingly. That is the fact.
Why didn't you expose the person who used her and defamed you?
Kila kitu na muda wake. Kila kitu na muda wake.
Kwa hivyo kuna kitu kinakuja, unajaribu kumaanisha.
Sitasema tu, lakini kila kitu kina muda wake. Aliyehusika, waliohusika,
Si mtu mmoja, si watu wawili.
si mtu, iko hivi, wacha niweke vizuri. Kwenye industry tupo, asilimia iliyohusika ni watu 10. Sawa? Asilimia ni 10%. 5% ni wale wana majini. Tuko pamoja?
Wana?
Wana majini.
Mashetani?
Yeah, wana majini 5%.
DK.
Second percent.
Na ni wasanii?
Yeah, wasanii kabisa.
Wa gospel?
Wapo ndani.
DK.
Wana mashetani?
Yeah. Wana majini, yani siogopi na wanajua.
Wamefuga yani
Wana majini, yani wanalinda kazi. Kuna wale wana majini ya kike na kuna wale wana majini ya ndume. Na siogopi kusema hiyo ni 5%. 2% ni watu wa chama, yani gay. Tupo pamoja. 3% wale wanahusika ni wale roho mbaya, yani roho chafu, yani ama hawana shida na mtu yote lakini wako tu roho chafu. Hiyo ndio 10% iliyokutana ikaungana kufanya kilichotokea.
Kwa lengo gani? Na kwa nini nyinyi?
Wewe na Hope.
Mimi na Hopekid tumekuwa marafiki kwa muda mrefu. Sijui tuliokosea ama tulifanya nini. Ila mimi najua wale wana majini wananipiga kwa sababu niko kwenye njia ya msingi ya Kristo. Na pale stoki.